Hivi leo tutazungumzia kuhusu madhara ya kuzama chumvini na madhara ya kulamba ice cream. Kwa hivyo karibuni nyote katika channel hii ya Dr. Saddam Kenya, na ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Uke wa mwanamke uko na bakteria wengi na other microorganisms including E. coli, Streptococcus na kadhalika. Wengi wa hawa bakteria au vimelea huwa wana kazi tofauti tofauti. Ukijenga utaratibu ama uzoefu ama mazoea ya kuzama chumvini, uwezekano mkubwa ambao unaweza tokea ni kuwa waweza patwa na infections, na sana sana zile infections ni za mdomo. You might have sore throats ambazo zinasababishwa na different types of bacteria ambao kawaida wasingeweza kupatikana kwenye koo lako. Kwa hivyo risk kubwa ambayo inatokana na wewe kuzoea kuzama chumvini ni kuwa kuna uwezekano mkubwa sana kuwa unaweza kupata infections ambazo ni kali zaidi ambazo kawaida usingeweza kuzipata kwenye koo lako na pia mdomoni na kadhalika. Pia waweza pata a lot of GIT infections, that is gastrointestinal infections, infections ambazo zinahusiana na tumbo, utumbo mkubwa na utumbo mdogo. Kwa hivyo kuzama chumvini na vile vile kulamba ice cream ama koni kunakuja na a lot of risks involved. Kitu kingine ambacho waweza kipata kutokana na tabia hii ama uzoefu wa kuzama chumvini au kulamba koni ni kuwa waweza patwa na saratani ya koo, and this is very important kwa sababu uke wa mwanamke especially wanawake wakubwa huwa wako na a virus ama virusi fulani vinavyoitwa human papilloma virus, na mara nyingi mwanamke msichana anapokuwa mdogo akiwa na hii virus huwa haina a lot of complications, lakini anapokuwa mkubwa zaidi ile virus inakuwa activated na hii virus ina cause a lot of cancers. Kuna saratani ya uke, kuna penile cancer na kansa zingine. Kwa hivyo ukizoea kuzama chumvini au kulamba koni, uwezekano mkubwa sana ni kuwa katika miaka ambayo utakaofuata kule mbele unaweza patwa na saratani ya koo ama saratani ya mdomo. Kwa hivyo nadhani nimeweza kuvipitia kwa sababu most of the two things ambazo hutokea ni hizo, uweza patwa na infection kwenye koo ama mdomoni au kwenye tumbo, au weza pata saratani ambayo kawaida usingeweza kuipata ikiwa labda usingekuwa unafanya tabia hii. Nadhani ni malengo ya kila mtu na mpenzi wake kujaribu kumfikisha labda kilele na vitu kama vile, lakini kuna behaviors zingine ambazo zinaweza kusababishia madhara makubwa zaidi kuliko kawaida. Pia kuna watu wengine wako na infections, waweza pata mtu yuko na infection kwenye uke wake ama uume wake, maybe gonorrhea or something, na yule mtu kama hajapokea matibabu, wewe ukija ukisema let's say uzame chumvini, uwezekano ni mkubwa kuwa waweza pata gonococcal throat infection. Ile gonorrhea waweza kuja ukaipata kwenye koo, lakini sasa upande the difference ni kuwa haitakuwa kwenye uke ama uume, utakuwa kwenye koo. Kwa hivyo ni vizuri sana, if possible, if you can avoid hizo behaviors kwa sababu zinakuja na risks zake kubwa sana. Anyway, nadhani mmefaidika kutazama video hii. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video inayofuata.